Mambo vipi Dan?
Safi, za kwako?
Poa, kwema kabisa.
Ya, niko poa, wewe?
Nakuona umependeza.
Asante, nashukuru.
Okay, nani leo amekuvalisha au ni wewe mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe kwa kweli.
Okay. Unachukua muda gani labda kujiandaa mpaka uweze kupangilia kutokana na event husika?
Imechukua muda kwa sababu nguo nilionunua nilitegemea kuvalia na hii sketi haikukaa vile nilivyotaka, kwa sababu sikupata muda wa kuijaribu. Kwa hiyo ilinipa kazi kutafuta nguo ya juu, ilichukua muda kidogo.
Okay. Okay, tukiachana na hii project yako iliyopita na Billnass Komela inaendaje?
Naweza kusema inaenda vizuri, namshukuru Mungu, tofauti hata na nilivyotegemea, kwa sababu tayari ni video imetoka, watu walikuwa wakisubiria na video imekuwa kubwa na watu wameipokea vizuri. Kwa hiyo inaenda vizuri sana, sina wasiwasi nayo.
Okay. Umekuwa ni msanii ambaye tunasema haushuki, yani uko sehemu fulani, yani au hivyo muda mrefu sana. Siri ya mafanikio ni nini?
Ni kujituma, kupambana, kwa sababu kila mja na wakati wake, kila mja na riziki yake. So naamini ukishafanya kazi nzuri, ukainvest kwenye kazi yako na ukaipambania kazi yako, basi lazima itaenda. Na hiyo nafikiri ndio kitu kikubwa. Sina kitu kingine tofauti useme labda mimi ni mbora zaidi ya wengine, lakini ni hicho tu.
Okay. Family inasemaje? Mtoto?
Family wako poa, mtoto wangu sasa hivi yuko shuleni, yuko boarding. So nakuaga naye mara chache tu anapokuwa yuko likizo, then akiwa likizo nakuwa naye, akienda tena na miss kwa muda fulani.
Okay. Una mpango wa kuongeza mwingine?
Ya, wakati ukifika nitaongeza. Ila na hadi nitakapompata akaongeza naye.
Dayna, sasa hivi hayupo kweli?
Inawezekana akawa yupo lakini labda hana utayari. Kwa hiyo inawezekana baadaye akawa na utayari tutakuwa hivyo.
Okay. Lakini unataka kuongeza.
Nataka kuongeza mtoto wakati ukifika, sio kwa sasa hivi. Ndio maana nasema wakati ukifika na nikiwa na mtu ambaye yuko tayari na nitafanya. Kwa sababu unaweza wakati ukafika lakini uko kwenye mahusiano ambayo huyo mtu hayuko tayari kuwa na mtoto. Unajua kuwa na mtoto isiwe kama ni kitu tu ambacho unaweza ukawa naye tu. Lazima ujiandae. Na hata yule mwingine pia umuandae awe na utayari. So inakuwa vizuri na nataka kujifunza kwa kuhofia kurudia makosa ambayo yalitokea mwanzo. Kwa sababu mtoto wangu sasa hivi namlea mwenyewe kila kitu, namhudumia mwenyewe. So inawezekana kwa sababu sikuwa na utayari wa kufikiria au kuchagua hilo.
Okay. Limekuumiza kiasi gani hiyo hali?
Haijaniumiza ila imenifundisha na inanipa ujasiri wa kuendelea kupambana kwa sababu ile ni damu yangu. Wanasema tembo hashindwi na mkonga wake. Ile ni damu yangu na amenifanya nimekuwa na mbinu nyingi za kutafuta zaidi kuhakikisha tu natimiza mahitaji yake yote muhimu. Na nafanikiwa, so ni baraka, nashukuru Mungu.
Okay. Mzee akirudi sasa hivi anataka mtoto wake.
Hilo ni kitu ambacho nilikiomba wiki nzima, nilikuwa nafunga na kuomba Mungu anifungulie moyo wangu, hata siku akirudi akasema anahitaji kumuona mtoto wake au kukaa naye isiniumize, kwa sababu wazazi wengi tunaumia kwa sababu hiyo. Yaani ni mtu ambaye kama anataka kuwa na mtoto wake lakini nahitaji kujua usalama wa mtoto wangu, niwe na uhakika naye, nijue yuko vipi sasa hivi. Haina shida kwa sababu yule ni baba yake. Nitamkataza sasa hivi akikua, mwanangu mimi ana upendo sana. Kwa hiyo mazingira ya mwanangu ndo akanifanya mimi nijifunze kuwa na utayari wa hilo. Akiwa tayari kumtaka mtoto wake hata kama bado atakuwa hataki kumhudumia, japo uwezo wa kumhudumia nao, it's okay, ni damu yake.
Ulizana Star?
No, sijawahi kudate na star, so sijawahi kuzaa na star.
Kwa nini unasema?
Sijui kwa nini, kwa sababu naweza kusema kwamba si kwamba wakaka wazuri hawapo na si kwamba hawanitokei, labda hajui kutongoza vizuri. So yeah, kwa sababu sijawahi kutembea nao.
Approach zao zinakuwa sio.
Maybe.
Yeah.
Yes, maybe sio hivyo kwa sababu sijawahi kushawishika kutembea na star na sipendi kutembea na star. So wakati mwingine mapenzi unaweza ukawa hupendi kufanya kitu lakini ukashawishika ukaingia.
Okay. Okay, nje una lipi la kuwaambia mashabiki wako kwa ujumla?
Kwa
Una lipi la kuambia mashabiki wako wa muziki?
kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba wajue nawapenda na nawaheshimu na nategemea zaidi support yao hasa kwenye kazi yangu ya Komela video, waendelee kuipush ifike mbali zaidi. Na kitu kingine waendelee kukaa tayari kusubiria kazi zangu zingine na kazi nyingi mpya ambazo ziko tayari zitakuja muda ukifika. So nategemea support zaidi kutoka.
Kuna collab za kimataifa?
Zipo lakini siwezi kuziongelea sasa hivi.
Okay, umefanya na nani na labda na taifa gani labda?
Nimekwambia siwezi kuziongelea sasa hivi.
Okay, ndio mipango ya kuvuka boda.
Yeah, ndo hiyo, ndo mwanzo. Ndo mwanzo mwingine. Unapokutana na mtu ukafanya naye kazi nafikiri ndo mwanzo wa kuvuka boda. Na licha ya hivyo nashukuru Mungu niishafanikisha kazi zangu East Africa zinafanya vizuri.
Asante sana.
Video yangu ya Komela inapigwa nje MTV Base wapi wapi. Kwa hiyo naweza kuamini hiyo ni nafasi nyingine ya kuona kwamba navuka kwa nafasi. Labda si kwa pupa kwa haraka ile pupa lakini taratibu.
Asante sana kwa time yako.
Asante, nashukuru pia.